Hujambo mwanafunzi, jina langu ni Mwalimu Nyawira. Karibu kwenye awamu ya pili ya somo la viambishi, na katika somo hili tunaenda kuangalia viambishi tamati. Welcome to the second part of Swahili suffixes. Viambishi tamati ni viambishi ambavyo hutokea baada ya mzizi wa neno. Viambishi tamati ni viambishi ambavyo hutokea baada ya mzizi wa neno. Dhima ya viambishi tamati ni kuonyesha kauli, pili, kuonyesha hali ya kuamrisha au kutoa rai, tatu, kuonyesha dhana ya wingi, nne, kuonyesha ukanusho, tano, kuonyesha urejeshi tamati, sita, kuonyesha po ya wakati maalum, saba, kuonyesha po komo ya mahali, nane, kuonyesha viambishi viulizi, tisa, kuonyesha kiishio. Kwanza tunaenda kuangalia dhana ya kauli. Viambishi vya kauli hubadilika kulingana na mnyambuliko wa vitenzi. Viambishi vya kauli hubadilika kulingana na mnyambuliko wa vitenzi. Kauli zifuatazo ndizo ambazo hutumika kunyambua vitenzi. Kauli ya kutendea ambayo huchukuliwa na viambishi e au i. Kauli ya kutendeana ambayo huchukuliwa na viambishi ean au ian. Kauli ya kutendwa ambayo huchukuliwa na kiambishi wa. Kauli ya kutendewa ambayo huchukuliwa na kiambishi eu au iu. Kauli ya kutendeka ambayo huchukuliwa na viambishi ek au ik. Kauli ya kutendesha ambayo huchukuliwa na viambishi esh, ez, ish au iz. Kauli ya kutendana ambayo huchukuliwa na kiambishi an. Dhima ya pili, kuamrisha au kutoa rai au kutoa pendekezo au himizo. Dhima hii hutumia kiambishi e pamoja na ni katika wingi. Dhima hii hutumia kiambishi e pamoja na ni katika wingi. Mfano, katika neno chezeni kuna mzizi chez na kiambishi cha kuamrisha au kuonyesha himizo eni. Dhima ya tatu ni viambishi vya wingi. Viambishi hivi huashiriwa kwa ni. Kwa mfano, pikeni. Kiambishi ni tamati kinaashiria wingi. Chekeni. Kiambishi ni cha tamati kinaashiria wingi. Dhima ya nne, ukanusho. Ukanusho. Ukanusho huwasilishwa kwa kiambishi i cha wakati uliopo. Unapokanusha, kiishio a cha kitenzi katika hali wastani hubadilika na kuwa i ambayo hudhihirisha ukanusho tamati. Ukanusho huwasilishwa kwa kiambishi i cha wakati uliopo. Unapokanusha, kiishio a cha kitenzi katika hali wastani hubadilika na kuwa i ambayo hudhihirisha ukanusho tamati. Mifano, katika kitenzi tunaenda wastani, tunapokanusha inakuwa hatuendi. Hivyo basi a inabadilika na kuwa i na i hiyo inadhihirisha ukanusho tamati. Dhima ya tano, urejeshi tamati. Urejeshi tamati. Mfano, katika kitenzi akipendacho, cho inaashiria urejeshi tamati. Aombalo, lo inaashiria urejeshi tamati. Tatu, apikaye, ye ni kiambishi cha urejeshi tamati. Nne, wapikao, o ni kiambishi cha urejeshi tamati. Dhima ya sita, po ya wakati maalum. Po ya wakati maalum. Iwapo kiambishi po kimetokea mwishoni mwa kitenzi, huwa kinaashiria wakati. Mifano, waombapo. Po ni kiambishi cha wakati maalum. Achekapo. Po ni kiambishi cha wakati maalum. Dhima ya saba, po komo ya mahali. Po komo ya mahali. Hivi pia huweza kutokea baada ya mzizi wa neno.
Viambishi hivi pia huweza kutokea baada ya mzizi wa neno. Kwa mfano, aendapo, po, atokako, ko, kiingiamo, mo. Po, ko na mo inaashiria pokomo ya mahali. Dhima ya nane, viambishi viulizi. Viambishi viulizi hivi huwekwa mwishoni mwa kitenzi ili kuwasilisha dhana ya kuuliza. Viambishi hivi ni pi, ni, je. Viambishi hivi huwekwa mwishoni mwa kitenzi ili kuwasilisha dhana ya kuuliza. Viambishi hivi ni pi, ni, je. Mifano, utafanyaje? Pili, utakulani? Tatu, waendapi? Dhima ya tisa, kiishio. Kiishio. Viambishi hivi hurejelea kauli ya kutenda. Viambishi hivi hurejelea kauli ya kutenda. Mifano, katika kitenzi soma, a ni kiambishi kinachoonyesha kiishio. Kitenzi cha pili somea, kuna a ambayo inaonyesha kiishio. Alisomesha, a inaashiria kiishio. Walisomeshwa, a inaashiria kiishio. Asante sana kwa kusoma nasi katika somo hili. Tazama pia video iliyopita ambayo inahusu viambishi awali katika Kiswahili. Hadi wakati mwingine, asante.